Wakazi wa Butere naarifiwa kwamba leo wana furaha iliyojaa. Sijui Laura, ni yapi ambayo yanaendelea kwa hivi sasa?
Naam, Lulu, kwa sasa wenyeji wanaendelea tu kukusanyika ili waweze kushuhudia kufunguliwa kwa hospitali aina yake ambayo itaweza kutoa huduma za matibabu na pia uchunguzi wa ugonjwa wa saratani ambayo imekuwa ni kama msumari kwenye donda, ambayo imekuwa ikiathiri wenyeji wa ukanda wa Magharibi, ambayo inajumlisha jumla ya kaunti karibu 12 na watu zaidi ya milioni 14. Kumbuka kwamba mzigo ama ugonjwa wa saratani umekuwa ni jambo ambalo limezonga familia nyingi katika kidimbwi cha uchochole, maanake wanalazimika kuweza kutumia maelfu ya pesa ili kuweza kupata huduma za matibabu ya saratani kutoka hospitali kuu ya Kenyatta. Ila sasa watapokea afueni, manake hospitali iliyopo nyuma yangu ni hospitali ambayo tunaarifiwa imeweza kugharimu takriban shilingi bilioni 200 na ina uwezo wa kuweza kushikilia hadi wagonjwa 5,000 kwa wakati mmoja ili kuweza kutoa zile huduma za matibabu. Na pengine tungeweza tu kuzungumza na daktari ambaye ni afisa mtendaji wa hospitali hiyo, Bwana Morris Siminyu. Pengine kumekuwa na tetesi kwamba kuna tashwishi haswa katika wale madaktari walio na tajriba ya kuweza kutoa matibabu ya saratani. Pengine kama hospitali ni mpango gani ambao mko nao kuhakikisha kwamba hata kama wenyeji wanakuja hapa kuna madaktari wa kutosha?
Nashukuru sana kwa hilo swali. Kile ambacho tumefanya ni kwamba tuko na madaktari ambao tayari tuko kazini na tunangojea tu wakati tukimalizana na hii launch ili tuweze kuanza kazi yetu. Pili, kuna madaktari kutoka hospitali zingine ambazo ni za hapa nchini ambao tuna mpango na wao ili watakuwa wakija hapa kufanya kazi kama locum. Locum ni wale ambao wanakuja kwa kupeana mashauri na kutibu wagonjwa, alafu tunawalipa na wanarudi kwa station yao. Tatu ni kwamba tuna madaktari kutoka ng'ambo ambao pia kupitia kwa Medical Practitioner Dentist Board tutakuwa tunawarejista, wanakuja hapa wanapeana huduma, na baada ya kupeana huduma wanatufundisha mambo mengine ambayo pengine hatujui, alafu waweze kurudi kule kwao. Kwa hivyo tuna mipango tayari kabambe ambayo tunajua kwamba itaweza kusaidia hospitali yetu kuweza kueneza matibabu ya saratani. Yeah.
Na hospitali hii ni ya aina yake katika ukanda wa Magharibi. Pengine mnatarajia kwamba wagonjwa ambao watakuja hapa wanatoka sehemu gani? Ni hapa peke yake ama mnaangalia eneo zima?
Hospitali hii tunaanza siku ya leo kwa kufungua sehemu tatu za hospitali. Sehemu ya kwanza ni ile ambayo tunaita outpatient, matibabu ya dharura ambayo baada ya kutibiwa mtu anaweza kurudi nyumbani. Lakini hiyo department tumesema iwepo kwa ajili wagonjwa aina yote watakuwa wakija hapa, na hatuwezi kuambia wasije kwa matibabu kwa ajili hatuna vifaa fulani. Kwa hivyo tuna outpatient, na sehemu ya pili ambayo tuko nayo ni diagnostic center. Diagnostic center ni sehemu ambayo tutakuwa tunatuma wagonjwa pale ili kuhakikisha kwamba wako na ugonjwa aina fulani ambao unahitaji matibabu aina fulani. Kusema kweli, ugonjwa wa saratani lazima uhakikishe kwamba kweli mgonjwa ako na ugonjwa wa saratani na ni ugonjwa wa saratani aina fulani, na huo ugonjwa aidha unaweza kutibiwa kupitia kwa kemikali ambazo tunaita chemotherapeutic agents, ama ni ugonjwa ambao unahitaji radiotherapy, ama ni ugonjwa ambao unahitaji hormonal therapy. Kwa hivyo hii yote tutaweza kutahimini wakati tumeshafanya hiyo diagnosis, ili tuhakikishe kwamba wagonjwa wale ambao wanahitaji kupata matibabu wanapata matibabu kamili. Kile kibaya kwa ugonjwa wa matibabu ya ugonjwa wa saratani ni kwamba usianzishe mgonjwa kwa matibabu ambayo haifai, na ndio sababu tumeweka mikakati kuhakikisha kwamba vifaa vya kuhakikisha kwamba tumejua ugonjwa ni aina gani, hiyo iko tayari. Na sehemu ya tatu ambayo tutafungua ni sehemu ya kutibu magonjwa ya saratani. Sababu ile tumefocus kwa magonjwa ya saratani ni kwamba sehemu hii ambayo tunaita the Lake Region Economic Block, 14 counties, hatuna hospitali ambayo inatibu ugonjwa wa saratani. Lazima Tuwatume hawa wagonjwa kule Eldoret, na wakifika Eldoret saa zingine wanaambiwa kwamba listi ya wagonjwa ambao wanahitaji haya matibabu ni wengi, kwa hivyo wanaambiwa waje baada ya mwezi mmoja ama miezi miwili. Ugonjwa wa saratani huwezi kungojea, kwa ajili ukingojea basi unaendelea kuenea na mwishowe hautaweza kutibika. Na ndio sababu tukasema badala ya kutuma mgonjwa Eldoret alafu baadaye ambiwa ati nenda Nairobi Kenyatta, na Kenyatta pia wako na nchi nzima kuweza kutibu, na pengine baadaye Kenyatta wanaambiwa ati pengine peleka mgonjwa wako India ama South Africa, basi tunapata kwamba wagonjwa wetu wanaendelea kuathirika sana. Na ndiyo sababu tumeamua kwamba tuwe na hospitali ya kutibu ugonjwa wa saratani sehemu hii ambayo pengine itasaidia hizo counties ambazo nimetaja na pia ng'ambo upande wa Uganda.
Naam, shukran sana daktari. Pia namuona mbunge hapa Tinde Mwale ambaye pengine kwa kifupi tu daktari, pengine kwa mikakati ya kuweza kuziba ufa kabla kujenga ukuta wenyewe, kama mbunge ni mikakati gani ambayo umeweka kuhakikisha kwamba wenyeji wa eneo hili hawafiki mpaka mahali ambapo wataweza kupata ugonjwa wa saratani, ingawaje kuna hospitali, lakini ni kipi ambacho unaweka ili kuhakikisha kwamba wale waliokupigia kura wana afya murwa?
Asante sana, asante sana. Kwanza nashukuru wadhamini. Hapa tumekuja kufungua hospitali ambayo iko katika eneo langu la bunge, hospitali ya Hamptons Hospital, na tumeona kwamba iko na vifaa na imejitayarisha vilivyo na iko tayari kupambana na jangwa la ugonjwa wa saratani. Mimi ile naweza sema ni ya kwamba tumejaribu kama ofisi kusaidiana na wadhamini kutengeneza ile tunaita miundo msingi, ile infrastructure kama barabara na environment, kuonekana ya kwamba hii hospitali inaweza fanya kazi vile vile wanatarajia. Lakini niko na furaha sana kama mbunge hapa. Tumeona hospitali na tunaamini Wakenya wote na watu dunia mzima wale wanagonjeka saratani watapata huduma bora.
Naam, shukran sana Lulu na Rashid. Basi hayo ndio yalijiri hapa. Basi tunasubiri tu ili wenyeji wakiweza kukongamana kwa wingi wataelekea pale ili kuweza kufungua rasmi hospitali ya Hamptons ambayo itatoa huduma za saratani ama huduma za matibabu ya ugonjwa wa saratani kwenye ukanda mzima wa Magharibi ambayo inajumlisha kaunti 14. Narudisha usukani kwenu studio.